OSTV kwa ajili yako.
Mahusiano yanadumu kwa sababu ya tofauti zenu, sio kwa sababu ya connection yenu. Narudia tena, mahusiano, watu wanaingia katika mahusiano kwa sababu mimi na huyu tumegundua kwamba mimi na yeye tuna tofauti. Maana yeye yuko weak, mimi na nguvu sehemu ambayo yuko weak. Na yeye yuko weak na mimi nimeingia kwake na nguvu. Ndio maana wanawake wengi wanakuwa strong, ila wanaume wanakuja na wako na ability. Mwanaume anakuwa na uwezo, mwanamke anakuwa na nguvu.
Si mchezo. Si mchezo.
Kwa hiyo mwanamke ndio maana anaitwa helper, msaidizi, kwa sababu yeye muda wote anakuwa na nguvu. Maana mimi nikitaka helper, msaidizi wangu, maana ninajua ninachohitaji kina nguvu kuliko mimi.
Anasimama behind.
Mwanamke anakuwa na nguvu kuliko mwanaume, ndio maana anaitwa helper, msaidizi. Maana mimi nimechoka, I'm very tired here. Sasa when I need some helper, maana yake nahitaji mtu ambaye ana nguvu kuliko mimi. Sasa na nguvu ikikosa ability, nguvu ikikosa uwezo, ile nguvu inaweza ikaisha nguvu pia, kwa sababu nguvu inasababishwa na uwezo. Kwa hiyo mimi mtu mwenye nguvu nitamuuliza hiyo nguvu yako nitolee wapi? Kama nyuma yake hakuna uwezo, still bado ile nguvu yake haina maana. Ndio maana nasema kwamba mwanamke akiwa hekima, basi mwanaume awe kweli. Akaipe ile hekima maana ya ile hekima. Akaipe ile hekima maana ya ile hekima. Ni sasa na hivi kwamba kwa nini Mungu anajiita yeye ni mfalme? Ajiiti anasema mimi ni mfalme wa wafalme. Maana nyinyi wafalme hamna maana kama mimi mfalme siko. Maana nyinyi mnaweza nikawa wafalme lakini bila mimi ufalme wenu hauna nini? Maana. Ndio maana neno concept, I'm sorry, I will speak it in English kidogo naleta maana kwamba concept ni idea, ni mixing of idea. Neno con na cept ni maneno mawili, is a construction of grammatically, lakini maana yake hasa ni muunganiko wa ideas mbalimbali. Mimi naweza kuwa na idea tunaita concept. Sasa ile concept haina maana kwa sababu mwanzo wa siku kulikuwa kuna kitu kinaitwa precept. Precept idea inatokea na kitu kinachoitwa idea ambayo imezalisha idea. Sasa mimi kama nikishakuwa mwanaume, maana yake kuna mwanaume ambaye amekaa nyuma yangu ambaye ananipa mimi maana ya kuwa mwanaume. Naelewa nikisema hivyo? Yaani kama iko kitu sasa nikikosa, maana yake siwezi kuelewa kwa nini naweza nikawa na nguvu lakini kama sina mtu ambaye ana uwezo, maana ya mimi kuwa na nguvu sina maana. Kwa sababu nguvu yangu itatumika kama msijaona kama kuna mtu amenialika katika kuwa mimi helper wake. Sasa precept imeanza mwanzo kabla ya concept. Our concept ni kuwa na mahusiano. Lakini precept yetu ni nini? Sasa precept tunasema kwamba it's a thought before thought that gives thought the meaning of their existence. Kwamba precept maana yake ni wazo kabla ya wazo ambalo linalipa wazo maana ya wazo. Kwamba wazo langu mimi la kwenda kudate na mwanamke fulani, kama halijatokea kwa yule wazo ambaye amenipa wazo langu kuwa na maana ya kuwa wazo, bado mahusiano yangu hayawezi kuwa na maana. Kwa unaweza nikawa nimependa ila love yangu hatukatai kwamba hilo ni pendo, ila umependa hela kwa yule mwanamke au umependa hela kwa yule mwanaume, baki halijatokea kwa manufacturer wako. Sio, unaelewa? Sasa kwa sababu ndo analipa wazo lako la kwenda pale kutangaza kama umependa, maana ya kueleweka pale. Kwa hata mimi kama ni mwanaume pia ninavyoenda kwa mwanamke, maana yake sijitegemee peke yangu. I have my someone ambaye na depend kwake, ambaye to him na submit. Kwa kutokea kwa yule mwanamke, mimi kwangu nakuwa na assurance confidence. Sio confidence. Siwi na ujasiri wa kukubaliwa. Ninakuwa na assurance pia. Uhakika. Yaani sio ujasiri peke yake, nakuwa na uhakika, ujasiri, uhakika. Ndio inaita assurance confidence. Kwamba lazima nikubaliwe kwa sababu mimi sijataka kumpenda yule. Kwa sababu mazingira yangu mimi haniruhusu kwenda pale, nimeona. Ile kama ningefuata hela ningejiona. Mimi sio mtu, kwa sababu wanaume tuko hivi. Kwamba mimi na kwa mwanaume, kwa mwanamke ambaye anapenda hela, nataka hela kwake, nitaonekana tu. Najishushusha watu, mwanaume sio mtu wa kujishushusha sana. Ila nikiwa na love kweli, ninapoenda kwake naambia no, I don't want your money. Sitaki uzuri wako. Sitaki hela yako, sitaki nini chako. Sasa unavyokuja ni mimi mwenyewe nimekuwa forced kuja kwako. Kwa sababu nimekuwa na wazo kabla wazo langu la kuja kwako, ambayo amenisukuma kwako nije. Ambayo ameleta maana mimi kuja kwako. So do you get my concept, eh?
Yeah.
Sasa kama hiyo concept inakuja pia, mwanamke pia hana maana kama hana mwanaume. Sio, unaelewa? Kwa sababu wanawake wao wanaona beautiness. Wanaona vitu vizuri huku nje. Nyumba mzuri, tunajua rangi mzuri ipakwe vipi nini nini, tuna hizo sisi ma color blind, right? Si ndio, eh? Wao ndo wanaona rangi. Unajua kwa nini? Sasa rangi zake hata akipaka rangi mara 10,000, ila kama mimi sijamwambia apake ile rangi. Yaani kama apake kwa ajili yangu mimi, haina maana ile rangi. It is tasteless. Ndio maana nasema kwamba kuna covenant, kuna makubaliano ambayo yanaleta urafiki ambao tuna live in harmony. Kwa Hiyo watu ambao ni mahusiano ambao ni kama wanashindana, mimi nawaambia leo ni kama unajikomoa mwenyewe, humkomoi mwenzako. Nikiwa nategemea kitu kwa mwenzangu na yeye pia anategemea kitu kwangu. Sasa je, kumbuka leo, yani kumbuka to, try to remember, I want you to be reminded by yourself leo nini kilichonikutanisha mimi na mwenzangu? Tulikuwa na wazo gani? Kama kuna wazo, hebu kaeni tena chini. Alafu sio tuna wazo gani kwamba tukiingia katika mahusiano? Kwa sababu mahusiano bila wazo pia ni kitu, hamna kitu. Ndio ile purpose tunaita purpose. Si ndio? Kwa sababu mmoja lazima awe doer, mmoja lazima awe mtendaji na mwingine awe thinker. Na
Na thinker ni mwanaume.
mwanaume. Sasa wanaume wengi wanakuwa pushed out na wanawake kwa sababu wanakuja na wazo, na lile wazo huwa lina take time siku zote. Kutoboa kwa lile wazo lazima lichukue muda. Yeah.
He, ngoma ngumu. Wakati darasa linaendelea hapa, tumezungumzia, umeifafanua vizuri kabisa mahusiano na ili mahusiano yawe vizuri yanahitaji nini, au sie umezungumzia vitu vitatu. Love inabidi itangulie, mkubaliane, utengeze ujirani pale, ndo mambo mengine yatakuwa vizuri.
Tunaweza tukaishi kwa amani au tunasema kwamba ku live in harmony. Unajua harmony eh? Yaani kila siku ni sherehe, yani kila siku ni bata. Kwa sababu gani? Nyuma yetu tuna msingi. Kwa sababu unaweza kutamani maisha mazuri wakati nyuma yetu hatuna misingi ya hivyo vitu viwili. Kwanza lazima tujue kinachoanza ni nini? Covenant. Makubaliano. Tulikubaliana nini wakati nakuja ku approach? Cha pili ni urafiki. Wewe unajua tofauti yako na mimi tofauti yangu ni nini? Sasa hiyo twende pamoja. Kwa sababu love ni connection. Lakini relationship ni difference. Narudia tena. Mapenzi ni kama vile sumaku, yani yani kuna kitu fulani kinakuvuta uende kwake tu, yani no matter what. Hiyo ni love. Mahusiano ni tofauti zetu, kwamba kwa sababu tofauti zetu nataka tuishi pamoja. Sasa je, mimi nimeolewa au nimeoa, niliomuoa au niliolewa naye, je, ninajua kwamba niko naye kwenye mahusiano au nimeolewa na mapenzi? Sasa connection kuna muda hazifanyi kazi. Mimi leo nimeipenda helicopter, nimenunua helicopter, una uwezo wa kununua helicopter. Sijui kuendesha.
Ipo tu pale, na ndo mahusiano mengi sasa hivi
Nimeipenda ndege, nimenunua ndege, ila sijui kuendesha. Si nimeipenda? Sasa sijui kumuendesha yule mwanamke. Nimempenda mwanamke ila sijui kumuendesha.
na tunakubaliana kwamba hilo ndio tatizo katika mahusiano sasa hivi.
Naam. Kwa sababu watu wanataka kuoperate mahusiano yao kama mapenzi. Mapenzi ni steps, ni kama njia ya kutupeleka sisi katika mahusiano. Ila kwenye mahusiano nataka kitu kingine kwamba je, tuna kusudi la kufulfill hapa ndani ya mahusiano? Unakuta sasa watu wanaishi kama friends. Mbona watu hawachani? Kwa sababu gani? Wanaishi kama marafiki. Wanajua tofauti zao. Kwa maana unaweza kumwambia makosa yule mwenza wake ni mwenzako na anafurahia kwa sababu nilichompendea. Yaani napenda kwa sababu ya matatizo yake, huo uchizi wake, uklezi wake, huo utoto wake. Yaani napenda utoto wake. Sasa kama upendi utoto muache mwenzako, unamtesa.
Hamkukubaliana mwanzoni mpaka hapa mlipokuwa,
Yeah, ukupenda my weaknesses. Mimi sio jirani yako mimi. Mimi sio rafiki yako.
hatukutengeneza ujirani, tumeanzisha tu mahusiano, labda hisia ambazo zinakuja na kurudi.
Hatukutengeneza ujirani. Ya tumeanzisha tu mahusiano. Tuna mapenzi tu. Ila sio mahusiano. Mahusiano ni tofauti. Na ndio mahusiano mengi yanadumu kwa sababu tumejua tofauti zangu. Kwamba cha kwanza, tofauti ya kwanza kwamba mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Hiyo ya kwanza.
Kitu fulani siwezi,
Kwa kuna kitu mimi naweza mimi kwanza mimi ni thinker, mwenzangu yeye mimi ni mtu wa mawazo, yeye mwenzangu ni mtendaji. Sasa je, tulivyoingia huko sasa unakuta kwamba mtu hata akitokea wapi anashindwa kubomoa yale mahusiano. Kwa sababu atakuja atasema yule mume wako sio mtendaji, anakuambia kila siku vitu yule hafanyi. Sasa anamwambia kwamba no, mimi mume wangu ni msemaji, mimi ni mtendaji. Ehe. Sasa unakuta jamani, tunaingilia wapi katika ile mahusiano? Unakuta watu wanakosa.
penzi linadumu.
Penzi linasonga mbele. Kwa hiyo mnalinda love kupitia mahusiano kwa sababu ya tofauti zenu. Na mnalinda mahusiano kwa sababu ya love yenu. Ifike mahala tuseme kwamba siwezi kuishi bila yule, ikajua kwamba ni mapenzi. No. Siwezi kuishi bila yule kwa sababu yule mimi ndo ananifanyisha kwamba nisonge naye mpaka pale. Kwa sababu yule ndo amebeba kusudi langu. Maana maisha yangu mimi kuishi hapa duniani amebeba yule. Awe mwanamke au mwanaume.
Mahusiano sasa hivi yanavunjika vunjika sana, hayanyooki.
Yeah. Mahusiano mengi yanavunjika, it's true. Sio mapenzi mengi yanavunjika. Mahusiano mengi yanavunjika. Sio love. Yanavunjika kwa sababu gani? Kwa sababu walimu au madarasa mengi yanaelezea kuhusu positive thinking. Yaani kutiana moyo, unajua eh?
Kama vile tunatiana, kama vile tunachomana sindano za mizuka yani. Kwamba leo ili niendelee nimsikie mtu fulani nitajua namna gani kwenda kudili na mume wangu au nadili kwamba na mke wangu nitadili naye vipi. Kwa sababu ninachokisikia sio taarifa kamili inayomhusu mwanamke na mwanaume. Inatufanya sisi kwenda kutenda wakati kabla bado ya kuwa. Mimi nikiwa nini tuseme? Mimi kama hii mic kazi yake lazima itatenda kwa sababu imekuwa mic. Sasa maana yake siwezi kuilazimisha itende kwa sababu itafanya vile, kwa sababu furaha yake ipo kwenye kutenda, kwa sababu vile ilivyokuwa mic. Kwa hiyo siwezi kuiambia andika mic kwa sababu hii sio chaki, sio peni, sio marker pen. Ile marker pen kazi yake, furaha yake ikafanye kama vile ilivyoumbwa, ilivyo be, ilivyo become. Sasa maana mimi niki become man, maana yake woman, najua kazi ya mwanamke nini, sababu nime become man. Sasa maana watu tunataka kwenda kutenda kama wanaume wakati sisi bado hatujakuwa wanaume. Sasa mahusiano mengi yanafundishwa namna ya kuwa, ya kutenda kama mwanaume, ila hatufundishwi kuwa wanaume. Sasa tukisha kuwa, maana yake mimi lazima nikatende. Kwa sababu gani? Mimi nataka nijifunze kutoka kwa babu yangu na baba yangu. Naangalia mahusiano mengi ya kwenye tamthilia. Nataka nijifunze wanavyoishi wa Philippines. Lakini mimi sijajua mimi ni nani, kwa sababu Philippines leo tunaitwa tamthilia moja inaitwa The Promise, kesho inaitwa sijui nini, sijui labda It Might Be You, kesho inaitwa sijui mara Kala Sevda, mara sijui kesho inaitwa Ruby Ring, mara sijui kesho tunaitwa sijui unakuta kwa Chandrakanta, unakuta kuna tamthilia ambayo kuna mapenzi namna tofauti tofauti. Je, mapenzi yangu nimeshakukaa nikajua mimi mapenzi yangu ni yapi na mimi mpenzi wangu ni yupi? Mimi huyu ambaye nimekaa naye hapa, je, haya nimeshamuuliza manufacturer leo nataka mapenzi haya yatokee, na mimi pia na mpenzi wangu tukaandikiwa tamthilia ya kwetu. Kwa sababu
Iwaguse watu na iwe tofauti na zile.
kule unajifunza cultures mbalimbali. Unajifunza kule ni culture na mazingira mbalimbali. Sasa mwisho siku utatamani hela za yule mpenzi wa kule. Utatamani mapenzi ya kule handsome kama yule mwenzake. Utatamani uzuri wa yule mwanamke. Sasa tunachokijifunza ni kitu gani? Tunachojifunza ni kitu gani? Kwamba ni haya ambayo tumesikia leo kwamba kuna kitu kinaitwa covenant, makubaliano kati ya dada na kaka. Kinachofuata ni nini? Ni urafiki kati ya majirani na jirani. Unaelewa eh? Kwa sababu gani tuna tofauti? Maana jirani ni nini? Tofauti. Ehe. Na kinachofuata nini? Baada hapo ni kwamba mimi naenda kuishi na mwanamke au mimi naenda kuishi na mwanaume, kwa sababu tunataka tuishi kwa amani, to live in harmony. Brother, mimi naishi, wewe ni shahidi. Vitu ambavyo hakuna vitu vinavyokuboa kama vitu vitatu. Kwanza ni maskini anajisifia. Tunamuita a pauper who boasts himself. Yaani ukikutana limbukeni.
Limbukeni.
Yaani kwamba unakuwa maskini lakini unataka kujisifia kama una vitu vingi sana. Watu kama wanachosha sana. Yaani unakuwa na mahusiano yanakutesa lakini unataka kusema kama mahusiano yako yakutesa. Kwa hiyo siku mwenzangu kazungumza, yaani wewe ni poor, yaani you are a poor man au woman ambao unajisifia, sisi unatuchosha sana. Au watu ambao wanachosha sana duniani.
Behind yanakuumiza, ila ukija public unataka uonekane mambo yamenyooka, unamuigizia.
Na hiyo sana inatokea na kitu kimoja. Kwa sababu watu wengi wanataka kulinda reputation, wazfa. Na wazfa maana yake, yaani reputation tunasema kwamba is who I am in public. Yaani vile nilivyo mbele za watu. Lakini my character, vile mimi nilivyo kweli, yani who am, ndio tunasema mimi vile ambavyo nimebecome, tunaita character. Sasa tabia yangu mimi ni who am I in private. Vile nikiwa peke yangu mimi nakuwaje? Ndio mimi. Ninavolia, mimi nakumbuka ninavolia kwa sababu mtu fulani ndio mimi. Sasa ifike mahali tuchoke kuishi kwa sababu ya watu fulani. Kwa mtu mwingine amekuwa ameshikwa na wazazi, mtu mwingine amekuwa ameshikwa na makabila, mwingine ameshikwa na fedha, uchumi labda. Mwingine hivyo vitu ukiviangalia vitu huwezi kukosa. Yaani brother, mimi leo unaweza kufikiria mahusiano yangu, kumbe kuna kitu hapo katikati ambacho kinaleta tofauti yetu. Sasa kwenye ile tofauti ndio nishangilie. Kwa sababu mgosi naye ana tofauti na yeye na mpenzi wake. Sasa tofauti yao ndio waishangilie kwa sababu ile ndio mahusiano. That's why we are dating. Hiyo ndio kusudi letu. Let us make changes there. Kwamba tufanye kitu cha tofauti hapo. Sasa vile vitu ndio inaitwa kwamba vinaweza kutupa sisi ku live in harmony. Tukishajua zile tofauti zetu kwamba mwenzangu hana hela na mimi nilichopendea ni hapo. Mwenzangu ni kiwete, nilichopendea ni hapo. Kuna kitu huko nyuma, tafuta utakiona.
Nina swali hapo. Mfano tofauti zetu zinaleta labda tuseme mfano maumivu. Mpenzi wangu anajua utofauti wangu ni kama weakness, situlii yani. Yeye anaweza akatumika kuja kunielekeza mimi, yani akatumika kama funzo kuja kuniweka mimi sawa, nikabaki kwenye relation. Nielewa vizuri hapo.
Unaelewa? Unazungumzia mwanaume ambaye labda ni malaya, anaitwa na mke wake kama ni malaya. Narudia tena, hauwezi kutoka katika hilo. Narudia tena kitu kimoja kwamba any kind of successful Yaani desire, kila mmoja kwanza desire yake, kila mmoja yani shauku yake ni kuwa successful. Mahusiano pia yeyote pale anataka kuwa successful kwamba mahusiano mimi yamefanikiwa. Sasa desire inakuwa predictable. Naweza nikatabiri desire ya mahusiano mimi, naweza nikatabiri kwamba mahusiano mimi nataka yafanikiwe, naweza nikatabiri, au nataka yavunjike, naweza nikatabiri. Sasa mimi kiukweli kama mwanamke nimempenda, siwezi kucheat. Unaona maana kucheat? Ila ninaweza nikasex mwanamke mwingine. Ila hawezi kuiba moyo wangu. Yaani maana yake siwezi kulaganyika kwa yule mtu. Unaona kitu eh? Yaani maana yake kwamba naweza nikalala na mwanamke mwingine, lakini moyo wangu uko kwake.
Sija sema hapo kuna kitu umezungumza hapo kina ukakasi. Watu wengi sasa hivi wanasema amenichiti yule, kalala na mwanamke mwingine au kalala na mwanaume mwingine, lakini bado yupo naye yeye.
Naoni tena sasa. Kuchiti sio dhambi, hujaumizwa wewe. Yaani hiyo ni deception. Ndio nasema kwamba uongo au ulichokisikia ni nini? Ni game. Yaani ulichosikia ni game. Kwa mume wako amefanya hiko kitu na picha ambako umetumiwa kabisa. Dhambi unaitenda wewe baada ya kusikia kile kitu, baada ya kuona. Unachokifanya nini? Kwa sababu umesikia kwa nini? Kwa macho. Umesikia, umeona, umeonja kwa milango mitano. Je, ndiko likotokea ile ya mwanzo wenu? Imetokea katika roho, imetokea katika kule juu. Sasa imetokea kule, maana yake kwamba chochote kitachotendeka huku bado yule sio yule. Unasema kwamba I know my husband. Mmoja wa marais wakubwa duniani mmoja walisha kwenda kumchukua na mke wake katika sehemu ya makasino, anachapwa viboko, unajua wale wanafungwa makamba hivi, wanamchapa hivi. Ndio jamaa, yani zile starehe kubwa kabisa. Akaenda kuambiwa mke wake kwamba bwana, mume wako yuko sehemu fulani anafanya 1 2 3 uchafu kwa Sodoma na Gomora.
Na mastrippers wanaitwa.
Ma strippers anafanya uchafu kwa Sodoma na Gomora. Mwanamke alichokijibu kwa wale waandishi wa habari akasema hivi kwamba namjua mume wangu atarudi hapa sasa hivi. Nampa dakika 10 tutamuona hapa sasa hivi anarudi. Taarifa zikamfikia yule president kwamba mume wako, mke wako anakusubiria kule nyumbani. Naambia ile gari ilivyowashwa pale kufika nyumbani pale, jamaa anafunga tai vizuri anafika pale mlangoni. Alichofanya mwanamke akaanza kumfunga tai vizuri yule mume wake pale. Kwa mume wangu. Na kufunga vizuri tai, ingia ndani tukanywe chai na tukale vizuri na tulale vizuri. Unajua maana nini?
Anajua sio yule, yani ambaye mambo yalikuwa yanatokea, sio yule ambaye amejuana naye since day one.
Sasa hapo tunakuja kitu kimoja kwamba mwanamke ni matendo, mwanaume ni maneno. Nielewe kitu kimoja. Nielewe kitu kimoja nichokisema hapo. Mwanaume ni neno analosema, mwanamke ni tendo analolitenda. Kwa sababu ya vitu viwili. Nikisha danganya, kinachotokea kwa mwanamke, je, anaumia au anasikia aibu? Jiulize kitu kimoja. Wewe kama mwanamke, jiulize kitu kimoja. Hivi anavyokutenda mume wako, unaumia au unasikia aibu? Katika vitu viwili kuna kimoja ambacho unakifanya. Na mume wako pia ukimtendea vibaya, anachokipata yeye, je, unachokipata mwanaume sasa ni maumivu au unaumia? Yani ni maumivu au unasikia aibu? Unaona kitu kimoja kwamba mwanaume anachokisikia ni nini? Aibu. Mwanamke mara nyingi anasikia maumivu. Na kuna wakati huo tena mwanamke anasikia maumivu na mwanaume anasikia aibu. Kwa hiyo kumbe kitendo chochote sio matokeo ya uvunjaji wa kitu, ila mimi nilivyopokea lile jambo. Yaani mwisho wa siku baada ya mimi kukudanganya brother, umesikia mimi nimekuja kumapproach mke wako kabisa, na mimi nawe we are friends, right? Baada ya pale ukusikia vile vitu, wewe unachukua hatua gani baada ya mimi kusikia kufanya kile kitu? Hiyo ndio dhambi. Maana wewe umeumia au umesikia aibu. Sasa uliposikia mume wako au mke wako amecheat au amefanya kitu fulani, je, umeichukuliaje ile kitu? Je, mlivyokubaliana mwanzoni nani alikuwa thinker? Nani alikuwa doer? Nani alikuwa mtendaji? Nani alikuwa mwenye wazo? Unaweza kukuta kwamba kuna mahusiano mengine mwanamke ndo anatoka sana nje. Yaani maana kwenda kutafuta vitu nje, mwanaume anakaa sana ndani. Kuna viongozi mmoja hivi, kuna mtu mmoja sana mkubwa hapa serikalini ni mwanamke ila na mume wake nyumbani. Ila yule mwanamke anakwambia ninamheshimu mume wangu kuliko kitu kingine chochote kile. Ile mwanamke sasa hapa hajakuwa thinker.
Amekuwa mtekelezaji, mfanyaji. Mawazo yanatokea nyumbani kwa mzee ambaye yuko nyumbani. Na watu wanaweza kusema, kampendea nini yule? Mbona yeye position kubwa, maisha mazuri, anaheshimika. Alafu jamaa yupo tu anaangalia TV nyumbani.
Kwa hiyo ziko tofauti, sikatai kwamba yako mahusiano mengine Mr. Mgosi ambayo mwanamke anaheshimiwa na mume wake, lakini pia mwanamke anampenda mke wake, mwanamke anampenda mume wake. Kazi za pendo unazifahamu?
Na kazi za kuheshimu nazifahamu. Wako wanaume ambao wako ndani wanafanya kazi za mwanamke ndani. Wako hivi tunavyoongea. Lakini hayo ni makubaliano yaliyopita mwanzoni.
Kwa hiyo kwake sio kazi, ni jukumu la kawaida, ni alimsumbui.
No.
Agreement
Ni agreement. Yeah. Ambao tupelekea sasa tuishi kama tofauti zetu kwamba mke wangu najua hawezi kuosha vyombo. Hawezi kupiga deki mke wangu mimi ninavyomjua. Ile nimefanya nimempenda. Kwa hiyo pendo lilitangulia, nimempenda mimi nitafanya hivi. Ila mke wangu anajua kufight, kutafuta pesa na kutafuta maisha na kutengeneza vitu vingine yuko nje.
taosha,
Kwa hiyo anaenda kule, mimi nibaki ndani. Shida nini? Hiyo ni siri ya watu wawili. Unajua sisi kwa hiyo tuna live in harmony. Na mke wangu hachiti kule nje.
na sio mazoea,
Anaishi vizuri tu.
na sio kimazoea kwamba kazi ya kuosha vyombo ni kazi ya mtu monini mwa kike na nini na vitu kama hizi.
Sasa hayo brother, tukitafuta hiyo yako mahusiano mengi ya tofauti tofauti huko ndani. Sasa mimi ninachotaka tufahamu hapo kwamba je, makubaliano yetu mwanzoni tunayafahamu? Kwamba leo tukiingia katika nyumba saba tu tutakuta kwamba mahusiano mle ndani yote yako tofauti, hayafanani. Ila je, makubaliano je, unayafahamu? Makubaliano yao ya mwanzo hao watu mpaka wanaishi vile? Kwa sababu unaweza kuniita mimi kama mimi lofa kwa mke wangu, kumbe ndio makubaliano yetu wewe kuwepo.
Ndio maana penzi letu linadumu.
Kwa penzi letu linadumu.
Aisee, hiyo nakuelewa kwa sababu wakati unaniambia katika mitaa mitatu ambayo tunaishi, inatokea hiyo mwanamke yani mwanamke ndo kama kichwa, afu mshikaji yeye ndo mtunza watoto nini fresh, na maisha yanaenda, majirani wanaongea kila siku, ndugu wanaongea, karogwa nini, lakini watu wananyoosha.
Na unakuta hapo mwanamke anatoka nje anatafuta vitu vyote, lakini huwezi kumwambia kitu chochote kuhusu mume wake. Anamheshimu kweli, ile anaosha vyombo mume wake.
Ambaye nyinyi mnamuita lofa
Mume lofa. Ile yule mwanamke mwanamke huko tajiri anafanya vitu vyake vyote vingi. Ile kumbe kwa mume wake ni anamheshimu kuliko maelezo. Na huyu mume humu ndani anampenda mke wake kuliko maelezo. Kwa sababu gani? Ilitokea katika agreement, makubaliano. It's a covenant. Unajua agreement ni covenant, eh? Covenant kwa Kiswahili tunasema sio kama kitu gani? Kama vile ni kitu kikubwa sana covenant. Agano tunasema hivyo.
milele na milele.
Milele na milele tutaishi hivi.
Tumezungumza mingi, vitu vingi sana, au si? Labda kwa kumalizia malizia tunaweza tukaisummarize point zile kwa mtu ambaye labda anaweza akaona bana, mbona kama mwalimu katuvuruga hivi. Pointi za kuzingatia zile za kuzichukua.
Kwanza niseme kitu kimoja. Kama mwalimu, sifa ya kwanza ya mwalimu ni kumchanganya mwanafunzi. Ukiwa unachanganyikiwa ndio mwanzo wa kuelewa. Maana kinachotokea ni kwamba unavunja believing system vile ambavyo ulikuwa unaamini mwanzoni, alafu kinaingia kitu kingine ambacho ni imani mpya kwako. Yaani inaingia kuamini kwingine kupya. Sasa kama uko tayari kuamini hivi ambavyo unaisikia hivi leo, sasa iache hivyo ambavyo umechanganyikiwa leo. Kwamba kuna vitu vingi ambavyo tumeongea ni kama unaona kwamba mbona kuna sehemu ambayo mimi natakiwa ni feed, natakiwa nijaze jaze hiyo sehemu. Maana kilikuwa kinatengenezwa chombo ambacho kinamwaga maji ya zamani, alafu kile chombo kibaki empty, uingie mzigo mwingine. Sasa haikuwa darasa la wewe uingize kitu, ile ilikuwa tunavunja ile believing system ya kuhusu mahusiano. Kwamba mahusiano kwanza unajua kwamba mahusiano chanzo chake kizuri. Yaani mahusiano kusudi lake hasa mimi na mwenzangu tuishi kwa raha, tuishi kwa amani, tuishi kwa furaha. Ndio mimi ninachotaka mtu akifahamu yuko leo. Sasa kama unataka hiyo kitu basi sikiliza haya. Sasa toa ile vitu ambavyo unaaminishwa na wenzako, jirani zako, jamaa zako, ndugu zako. Sasa acha iko chombo kiache kiwe empty. Alafu anza kusikiliza haya ambayo unasikia. Alafu utaona mwisho wa siku. Tunachotaka usiende kufanya kabla hujabecome. Tunachotaka uwe kabla bado hujaenda kutenda. Usiende kufanya mapenzi kabla bado hujakuwa mapenzi.
Tavuruga.
Yeah, sisi tunaitwa human being, hatuitwi human doing.
Tulianza kuwa kabla ya kufanya.
Kabla ya kufanya, kaa mkao huo kwanza. Kwa mimi ninachoacha nataka kwanza ukae mkao huo. Kwanza nataka uwe na mkao wa kwanza sisi tupo katika agano la brothers and sister, tupo katika urafiki wa ujirani wetu. Ujirani tunazungumzia tofauti zetu. Mimi mwanamke, wewe mwanaume, mimi mwanaume, wewe mwanamke. Mimi na pesa, wewe una pesa. Mimi tajiri, wewe maskini. Mimi maskini, wewe tajiri. Yaani hizo tofauti zetu ndio hiyo ndio friendship. Sasa hiyo ndio inatuingiza katika nini? Woman and man, wanawake na wanaume. Maana yake ndio hapo tunaishi katika furaha au tunalive katika harmony. Kila siku tunagonga cheers, kila siku tunapigana makofi kwamba wewe umesikia ulivyokuja kuniambia pale watu wale wananiambia hivi kwamba wewe hufai kweli. Mimi kwa nacheka na wananiambia hivi. Wakati mimi ndo nimefall in love na hivyo vitu.
Mimi ndo nimevipenda hivyo vitu. That's it.
Alafu watu wanashangaa.
Kwa kikubwa nilichoona na tunataka tukijenge kwa leo ni kama msingi wa kuamini kwako, sio imani yako. Imani yako haina shida, ila msingi wa kuamini kwako, kwa sababu kwenye moyo ndio ambako mind, 99% ya neno moyo ni mind, ni mind. Sio kwa Kiswahili nasemaje, kama akili hivi, kama wazo hivi, si ndio? Maana pale ilikojaa mawazo yangu, moyo wangu mimi una sehemu mbili. Una sehemu ambako uko conscious na subconscious. Yaani kama vile ilivyokuwa tanki ya mafuta. Kuna sehemu ambako inaita reserve tank, unajua kule mafuta ya reserve yanakaa tu ya akiba.
Ya akiba.
Sasa kule ndio ambako inakaa believing system. Vile vitu ambavyo niliviamini kuhusu mahusiano. Kama mahusiano lazima yawe na hela. Mahusiano. Sasa kule ndio tunataka tuvunje kule. Sasa kama kule unaona kama kumetibuka kule, kuache kutibuke. Kule kwenye reserve tank yako, kwenye believing system yako kule, kuache kutibuke kuhusu mahusiano. Alafu kutibuka, kaa mkao mwingine kwa sababu ya wakati mwingine. Alafu utakachokisikia utaona kwamba ni chakula halisi unachotakiwa ukisikie kuhusu mahusiano yako wewe. Kama unashindwa kumwacha huyu ambaye uko naye kwa sababu kuna pendo, ila mahusiano yanakushinda, basi endelea kusikiliza maneno hayo. Utaona kwamba ulivyopenda au kukosea kupenda, ila masikio yako ulikotega na ulivyotaka kuviona sio chakula sahihi wewe kula kuhusu mahusiano yako. Narudia tena, mahusiano yako yanaweza kuwa na shida kwa sababu ya sio pendo lako. Pendo lako liko sawa, ila ulikochagua kusikia chakula cha kulisha pendo lako ili mahusiano yako yaendelee kudumu, ndio umechagua sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ukivunja hiyo believing system yako ya kule ambako uliamua kusikiliza, kulisha mahusiano yako, kujenga mapenzi yako, badilisha. Anza kusikia hii. Alafu tunaona matokeo yake. Kinachotokea ni kwamba utakuwa kabla bado hujaenda kufanya. Kwa hiyo watu watakuwa wanakushangaa wewe kila siku unavyofanya, kwa sababu wewe utakuwa unawashangaa wanavyokushangaa. That's it, bro.
Nashukuru kwa time yako.
Thank you, brother.
Sawa. Bana, mtazamaji wa OSTV Tanzania, kama na wewe pia umevurugika kama mimi hapa, mwalimu anatuambia hapo darasa ndo sasa linakaa sawa. Vingi vizuri vitaendelea hapo. Sitaki niongee sana. Asante sana kwa wewe ambao umeangalia. Kuna kitu kikubwa umekipata na vingine vingi vinakuja. OS Darasa na ticha wetu hapa Isaac, kuna vingi ametuandalia. Endelea kukaa hapo hapo, fanya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Kama tayari umefanya hivyo, umetisha sana. Mimi naitwa Mohawa Hunter. Shout sana kwa director wangu anaitwa Faisal. Big shout sana kwa AB Store, wanapatikana hapa ndani hivi za Chuno Mnarani hapa, ni wauzaji wa nguo na vitu kaa hizo, au sio? Wanapatikana Mtwara Town aka Gas City, Chuno Mnarani ndio sehemu ambapo wanapatikana. Vingi vizuri vinaendelea kupatikana OSTV Tanzania. Asante. Instagram, Facebook na Twitter ni OSTV TZ. Till next time.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.